Yaje wasee, ni Alberto hapa mazee, Maisha States.
Body to body nagusa ni sare.
Leo niko job moja hapa hivi, nishakam hii place before na dump truck, sina ile truck yangu ya kawaida, side dump.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Nimetoka kufanya ukarabati the whole day ya hii, nimekata kuingiana kwa sababu hii ni truck ingine bana, hiyo truck ya dere.
Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
So nimekuwa able kumount kamera moja pale kwa diro, ingine hapa nyuma, alafu huko mbele natumia kamera moja ile inaitwaje, Sony ZV-E1.
Body to body nagusa ni sare. Ngori.
Nimeplug in kwa stima, niko na kama sijui 30 minutes, sijui video itakaa how long, but on how far I can go na hii video. Unaona? Sijui ni first time kutumia hii kamera bana. Hainanga memory mob sana, but ni ile there's a first time for everything. Inakaa poa, but unavyo itakaa juu inanichukua very tight. Umeona sasa? So at least mnaweza niona, lakini si I obstruct view yangu ya nini ya driving. So nikitoka hapa hii place inaitwa SKB, niko back road, niko kwa hii place hii unaona hapa itakuwa warehouse ya FedEx brand new. Hii place ilikuwa golf course before akauza. Sasa siku hizi imekuwa itakuwa warehouse ya FedEx mpya. Hii ni backside ya hiyo nini landfill. Umeona landfill kama ile iko ile Dando chuko Dandora. Wale watu pa uchafu wanaikava na mchanga ndio hapa hivi. Hapa ni dump kila saa by the way. Nikishika hii truck mara moja muka mjoba hapa. Unaona? Nianza asubuhi na hii truck ilikuwa na flat tire, nimebuy tire kama nne hivi. Karibu ni film lakini hiyo msaa kutaka ni mfilm, hakutaka kuingia kwa video. So mnaelewa, sina kunaendaga hivyo hivyo. Sasa ndalenga hiyo story mpaka baadaye basi. Hapa na record na 4K. Hii kamera iki overheat bahati mbaya. Niko off the clock saa hii. Sifanyii time ya mtu saa hii, niko off the clock. Nataka niwapitishe St. Paul kiasi, alafu Minneapolis, tuone mahali itafika. Sijui itafika how long, kitu tutaona tu. Kama isipotoboa, tuta stop alafu tuanze tena. Mimi hata sijui. Juu hii ni kamera sijai do hivi before. Inasema iko na 32 minutes to go. So ndio hiyo ma update bana. Nasema mnapenda hizi ma nini? Mnapenda ku drive na mimi truck. I do this every day by the way. Hii yani driving ndio mfanya kila siku. Sijui kama mna but I understand. Hata mimi I enjoy myself. I like driving. So my office is moving. Naona my office is moving. Ndio ofisi yangu. It's moving with me. Naona. Na kamaji hapa hivi. Nakunywa maji kiasi. Sijui kama mshaona hii video nikibuy truck, kuna video nikibuy truck kwa ile channel yangu ya Al Haul, ndazi highlight ama na kama nizipost hapa pia ndio mjue vile hii story hii truck ilianza. Kuna sasa shaona already. Watu wale wasiwajui nilibuy truck brand new. Ilikuwa one of those days, the happiest days of my life. Naona one of those days mazee. Kubuy truck kama hii kwangu ilikuwa big achievement. Hata kubuy ile nyingine, ushabuy ile ya kwanza nikaa ushakuwa initiated. Unazoea hiyo story. Naona. Hii ni stop sign, nimesimama. Niko na wasewaga ma nini ma traffic police. Wananihanda ni aje. Nasema, "Hey Alberto, tumeona ume skip red light." Sema sawa basi, sawa sawa. Nasikiza. Unaona. Hii kamera inakaa poa hapa by the way, inakaa poa sana. Nachukua directly tu hivi, lakini iko a little bit lower. But si mbaya sana. Sasa niingie freeway. Iko kama half an hour before ikatike. Ma GoPro zinaendelea kawaida. Sina mount ya GoPro ya hii ingine hapa juu, so I don't even know what to do exactly. But na figure out by Monday in case nipata hii job. Hii truck yoga na dere, so sitaki kuweka vitu mob zangu hapa alafu dere kama shindo hizi ni nini tena. Umeona? Hii ni borrowed truck, si yangu. Mpaka nimevaa microphone just in case. So tumeingia freeway. Sijui napeleke St. Paul ama itakuwa mbali sana, hata sijui. Tuende tu Minneapolis by the way. Next time, next time. Hii ni gari ya business. Sitaki waste mafuta hapa hivi. It costs money. Unaona? Sijaanza kuduma sponsorship na hii channel, ndio nimekidomo. Na nikianza hizo mtakuwa na giveaway mingi sana by the way. Lakini nitakuwa urge bazee, kama una watching video, share at least video na best yako mmoja, one guy. Na appreciate sana by the way. Na kuna vitu ni promise napatia wasee ma vitu za 10K subscribers. So ni kama nikafikiri by now nimeshafika hiyo. Najua I know it's a big deal. I know kufika 10K is a big deal. I understand that. Si rahisi sana. Hii channel yangu nimeanza kama this year. So hata so far so good is doing really well for 1 year old.
Yani I thought so, ile momentum. Lakini kama nilicap, I know why I capped. Ni slow down ma video kiasi juu ilikuwa na train madere. Unajua kuna vitu, as much as make video ni important kwangu, kurun business ni more important. Naelewa? Ile that's what pays the bills. So vile wife ako na mtoi, nitaka ni train madere. Nika slow down ku make video kiasi. Say nini, channel ika stall kiasi, kuna wase walikam, kuna wase walishia, sasa kuendelea sana. Alafu tangu ni train madere ndio tena imeanza kuwa poa sasa tena. Nimerudi back to ile grind. At least na try kupost at least one video every day. Vile mliniambia in the beginning, zisikuwe mrefu sana, zikuwe short. So mtu try kudo shorts. Alafu once in a while kama weekendi, kuna wale wase long 25% na wamekia zao long. Unaona? Kila mtu everybody's happy. Alafu na wase they don't care whether it's long or short. Naelewa. Unaona? I try accommodate kila mtu, by the way. Everybody. Inclusive. Equal opportunity employer. Sijui namaanisha hiyo kitu. But naelewa hiyo story yenu mnasema. So I'm trying my best to make sure kila mtu ako taken care of. Ama vipi wase? Si ni muhimu hivyo? Poa poa basi. So na try to make video at least 10 minutes, 20 minutes, vitu tu short, sweet, short and sweet every day. Sababu YouTube hiyo tuambia at least upost video every day. Hata shorts every day. Ndio watu ikuwe visible kwa watu wengi. Ukilala pia wao wanalala. Unaona? Kuna watu wengi wa kupromote. So if you're making videos every day, they give you first priority. Consistency. Ni business, naelewa. They have to make their money too. Umeona sasa? Ina move move kitu si strong sana. Na inalemewa side moja. Bora tu mnaniona ndio muhimu. Sasa ni tighten kidogo tena. Ndio tuko kwa lami hapa, barabara ni rough kiasi. Si smooth vile. Sasa hapo iko poa. Kama mtaniona labda nafanya color correction. Unaona, jua sijioni poa mimi mwenyewe. Hii kamera mazioga na nini, hii nini yake ni very close. Na mtu hapa hapa si wide enough, ni tight kiasi. But tajaribu tu, whatever happens, man. GoPro yoga hiyo distance kidogo 24mm. Hii sijui ni 35 kitu kaa hiyo, iko tight kiasi. Muone nataka chake, by the way, acha nipite huyu msee. Ajui vile su driving hii gari hapa. Bye bye. Mwaga teketeke vibaya. I'm sorry. Gari zangu zote hazina speed limit, by the way. Unaona? Bado hii ni dere pia, dere haina speed limit hii, by the way. Na move move. Na kaje kamera isi move bado. Tuweke hivyo, labda angle fulani itakuwa poa hivyo, alafu ndio isi move sana. Si stable sana, but whatever, man. Si GoPro, jo GoPro got stabilization. Hii ni experiment to see how that goes. Msa amenistua ni aje? Ameingia chini yangu kwa ndio hivyo. Gari yote mu drive Musa Masaki, kwa sababu gari yangu ya first ilikuwa na speed governor. Ilikuwa 62 miles an hour. Hiyo ni kama hata si 90 miles an hour maximum, 92 hapo miles an hour. So nilikuwa naanza job hivi, naenda squad ya kwanza, ikirudi hivi nishapitwa na kila mtu. Squad ya pili sasa kwa squad ya tatu. Squad ya tatu kwa squad ya sijui ya tano. Somebody, "Oh, this guy is so unreliable, is too slow," nini nini. Nikana hiyo gari 4 years, by the way, ilikuwa gari yangu ya first. I remembered that. I remembered. Gari ya pili, oh. Ikamefungiwa sijui ni 76 miles an hour, which is kama 110 kilometers per hour. Sema okay, kada catch up na wasee. Started making more money, nikaanza kuimprove. Macustomer wakaanza complain juu yangu. Nikaona, oh, that's a good thing. Sika kama niko poa bana. Nikaa vibaya. Anyway, tu struggle tu mpaka tutoboe. Alafu kasema from now on, if I ever ever buy a truck ever in future ever, sitawahi tumia speed governor tena. I'll never do that again. Sasa ndio hii, I don't use speed governor, mutoa kabisa. Na, oh, what everything flat. I mean, nipo kwa kia dereni asi overspeed, but aki overspeed ni tikiti yake. Akipata accident ni insurance yangu itapewa gari mpya. Umeona sasa? Shauri yake, atajiua mwenyewe. Mimi napewa tu gari mpya, maisha yaendelee. Unaona sasa? Mwambie dere hivyo. If you do something stupid and you mess up the truck, I'm gonna get paid regardless. You will lose your life. Mimi, my company will get paid as usual. I pay for insurance. So be careful out there. Naona. Kamera ni sumbua sana. Watujaribu tu, tujaribu. Ni video moja ya leo hii. That's why nimeba, kushinda mbona nimebeba kamera ingine ni juu ya hii story ya kurekodi kwa gari hii. Ile Sony ZV-E1. Usiniulize mbona umebeba kamera ingine. Because I want to. And because I can. Hiyo ndio reason. Usiniulize kwa nini. I just do the things that make me happy. No. Because I can. I paid my dues. Sioni kama ni offensive. Si offensive by the way. Na sikubuy ndo nipatiane, nilibuy ndo nitumie ku make video. Naelewa? Siko baya. Ile tu naambia vile mimi naambia mfanya bidii, you'll have enough resources to get the things you need and also the things you want. Unaona sasa? Same thing musema. So it's because hivyo tu. No question. I feel guilty like I feel guilty. Sababu kuna wasee labda wako na anyway, I get your point. Unaona? It's like feel guilty, but I feel ile I'm privileged. I know I'm privileged. It's because of anything special. Ni juu nime work hard with a little bit of luck. No, a little bit of luck. No. Sababu success is a 5% talent, 95% consistency. Hiyo ndio success, definition of success. 5% ni talent, 95% ni consistency. So you have to be consistent ndio ukuwe na hiyo success. Ukiwa na talent peke yake, you're only doing 5%. Unaona sasa? Wewe unajua kuimba sawa. Eh? Wewe ni msanii shupavu, sawa, talent. But if you don't sing every day, the people who are less talented than you will sing every day, they'll make more money than you. Naelewa se? That's just the truth. Nimejicut off hata sijui. Jaribu tena. Ni hard kwa adjust camera. Niko lights by the way, that's why na mess around na kitu niko lights. Niko kwa drive ningeachana nayo. Ile record mbaya tukaa mbaya mbaya. Siko poa hivyo. So ndio hiyo success. Success ni 95% ya success. 95% ni talent. Consistency ndio, I mean 95% ni 5% ni talent, 95% ni consistency. So you have talent, how often do you do videos? Kama ni msanii, usimake ngoma moja 2020 alafu ipromote alafu ngoje uhit. Nani kaambia ngoma ni hit? Who told you that? Ama wewe mwenyewe uliamua ni hit? Sasa sawa. Kama ni hit kwako, well, more power to you. Ni hit kwako, that's it. Ni wewe tu. Nobody else cares. But ukisema hii ngoma ni hit, why? Because nimeishare 300 times kwa 30,000, 30 million audiences. Na wamesema ni hit. That's true. Why? Consistency. You can be the best musician, but nobody knows who you are. Hiyo ndio aspect ya marketing kwa business. Unaona? You can make the best burger in the world, but nobody knows about that burger. So ukianza nini marketing, the first stage, you spend 70% of your income on marketing, 30% on prototype ama ile production. Once you get my clientele, then una switch over, unaanza 30% on marketing, alafu 70% on production. The third round inakuwa labda 80% on production, 20% on marketing. Alafu the fourth round inakuwa 90% production, 10% marketing. The fifth round inakuwa 100% production, 100, unless una change something, tena unaanza the same formula tena, 70% advertising. People have to know. You have to get them aware. You have to put it on their face. Sababu hiyo ndio watu wana estimate YouTube. YouTube ni a new way of marketing products. Kao juu ni nini? It's a new way of marketing the internet. So kama una underestimate, I feel sorry for you. Sababu utaamka upate mwana si wako. Leo tuko down kidogo, weather iko cloudy. Hata sijui nakaaje kwa hii kamera. Siku hizi nimekuwa msanii. I care about how I look like on the camera. So unajua kuna watu wanani watch. Unaona? But unavyo nakaa tu, at least mnaona face yangu na GoPro zina record.
Kupitia Minneapolis, nimesema nataka kwenda my moving office, alafu niwaambie some itongaje, some words of wisdom ile nimelearn over the years. Unaona? I live my life kujiencourage kila siku, sababu life is hard anyway. Unaona? Just typically life is hard anyway. Mbona unataka kudwell na negativity, na negativity is always all around you? Hii ni maji baridi, by the way. Tumbler ina keep cold. Leo si heat sana, but kuna wind. So msisahau hivyo mazee. Life ndio hiyo bana. Life is hard anyway. So you don't have time to be negative. Kuwa positive. Sababu kwa positive hiyo energy hiyo una spread hiyo energy ya positivity. Saidia watu sana. Na muaga afraid na comments. Vile mtu anasema, "Why do you have to think like that?" Kama huyu best yangu amesema ati ile video nimepost ile na delete on Sunday, ati hiyo video ni C4K, ni 1080p. Sasa shindwa, okay, best yangu najijua, sitaki kutaja jina. Why would I argue with you? Nikiargue na wewe, it's like I'm wasting my time. Kwa nini? Because I spent $3,000 on one camera to make sure that I have the best hybrid camera that Sony can offer right now, A7 IV, full frame. Na since ni buy hiyo camera, okay, sometimes mu record na 422 bit color, sasa na kudo flat profile na kitu professional. But for YouTube mutumiangi 422, mutumia 421 8 bit, mutumia 8 bit by the way. Alafu natumia ile profile tu, ile flat profile ile ya Sony. Sababu I don't have to, ni YouTube ni quick quick turnaround. Na hiyo ukitaka kujua hiyo kamera ni noma, hiyo gari nimepost kwa hiyo video na link hiyo video above if you don't know what I'm talking about. Sijui kama ni left side ama ni right side. So na link hapa above. Kama niangalia itakuwa wapi, itakuwa hapa. Na link hapa hivi. Hapa, hapa. Maybe, I don't know. Ama hapa. So you mna argue, so if do I argue with you? Mu record na 4K. I know that. Why? Sababu niliamua hivyo sababu before they do YouTube, I was still doing video na live stream. Nimetransfer hiyo talent kwa YouTube. Na hiyo ni talent too, by the way. Si kuna ile consistency. Umeona sasa? Kama sasa time yangu hata sinanga time kabisa. Kuna sana ni call, by the way, mnani call WhatsApp. Samahani, siwezi answer call kama niko job unless iko work related. Sababu ndapata time yangu ni very, alafu kumbuka tuko 9 hours behind. So ukinicall usiku niko home na familia, I'm not gonna answer. Ni text, tutextiane, nda catch up na text. Nikwambia nakucall, na make your time. Pole pole. Mko wengi sana by the way. Lazima nipatie schedule. Unipatie mse time. Nikucall nisikupate, bahati mbaya ndakucall tena baadaye. Na schedule. Umeona? Sababu kumbuka every day I still make videos every day. Ile video mna watch, I have to make them too. Umeona sasa? So kama una swali, ni call, ni text kwanza. Ni text jina yako alafu ni save namba yako kwa inbox. Ndio ukinicall tena nijue ni wewe. Jua sasa hivi kuna manamba moja bado sijui watu who's who. Lazima ni take time niangalie nijue ni gani. Hata sijaangalia email mpaka saa hii. It's been sijui 2 weeks sasa. But tunaangalia hii weekend. Niko busy kiasi, but naenda sound check kesho, sound check ni 3, alafu kitu inaanza, show inaanza 7, inaanza 8 officially mpaka 10 hivi. Nitakuwa busy kesho afternoon. Fanaka Nation. Siku ile mtaona hii video sijui ni lini. Naweza sema kesho alafu hii video kama after one month. Mtaelewa tu, mtaelewa ni kuna backlog bag ya mavideo. Mtaelewa. I'm really trying to catch up. Kwa time moja kompyuta yangu ilidie, by the way, for one week. Hata si mimi. Hakuwa na hizo parts kwa store, ilikuwa unique. So ningojea one week before parts zikuje. Ilikaa hata 10 days. Nikasema, what do I do? Should I stop making videos? Nikaona the best thing, let me just keep making videos alafu comp ikikuja nda catch up. Mpaka wa leo sijai catch up waski. Bado niko sijui ni 10 ama 15 videos ahead. Umeona sasa? So kama maybe I should start, niko na posting every other day. Monday, Wednesday, Friday, alafu na weekend. Sema, okay, now let me just post every day ndio ni catch up. That's what I've been trying to do. Sema, oh, hii weekend sitafanya video. Kwa nini? Juu na backlog. Alafu something inatokea. Nasema, ah, man. So ndio hivyo. Na catch up tu lakini mnaelewa then. So nimerudi kwa hii truck. Hii truck ya dere. Unaona? Ni automatic pia.
Hilo nianza naye mwaka. Hii mwaka nimedo job vibaya sana, by the way. Nimeanza job January the second week. Non-stop mpaka leo. Alafu na complain, oh, trucking haina do. Economy kuna uchungu sana economy. Economy ni noma, by the way, kuna recession hapa hivi. Recession, nimedo job kuanzia Januari. Sijui ni how many hours, napiga hesabu. Kama ni 200 hours, naona. If I did 2000 hours, sema nimedo 2500 hours, jumlipa per hour. Alafu silipwa, niwaambia wasiwaambia. Ah, mnajua 125 an hour kwa hii truck, 125. So hiyo ni do ngapi kwa mwaka? 2500 hours alafu na 125. Hii truck moja tu. I mean hours zangu zote overall, si sababu dera ameendesha hii truck sometime. Hata wife ameendesha hii truck sometime. But mimi ndo nilianza naye this year. Umeona sasa? Hata taya karibu kuisha. Taya ni by last year, one year karibu kuisha. Hey, tumeichapisha ma mileage ni aje? Karibu maybe 50,000 miles, karibu kitu kaa hiyo. So ndio hivyo bana. Na 15 minutes kwa hii kamera. Siangalii GoPro. Tunaenda home saa hii. Tutakumekia as many videos as possible. Hii kamera na move move ni aje? Tatizo kiasi. Ni angle weird, by the way. Hope I overheat. Nilibuy fan, by the way, nilibuy fan. Sasa huyo msee. Ah, man. Utakuwaje hapa hivi na una drive hivyo slow? Alafu traffic. Labda kwa najua tu. Ama na text. Labda. Rush hour hapa bana. Nilikuwa najua inanishika tu hapa hivi. Kama kawaida. Ani demu Afrika bana. Haki ya nani? Ana text huyo. Anyway, try to address everything at the same time. Ai, camera na move move kila saa. Shughulika naye kila saa. Kini ni first time, there's a first time for everything. Mudu hivi nikidu kitu for the first time na try kuifilm. I used to avoid hizo videos na zi delete. Nikaona, hey, people need to learn these things. Sawa. Anything you do any, I'm trying to live by my own words, kile nasema. Nikidu vitu, I want you guys to see when I fail. Ndio mu understand, si ati hizi videos are perfect kila saa. Kuna video editing, unaona, kuna the cinema of camera, kuna ile the magic of filming. Umeona? Kuna vitu moga na fail. Kama hiyo video hiyo sema inakaa poa bado nilifail, mimi kwangu nilifail. Juu nili lose camera moja completely and I was driving and it was dark and everything. Ilinikufisha moyo kabisa, by the way. Sababu siku achieve ile objective. Alafu jua ni kama as a filmmaker ni different sababu when you're doing it for yourself there's no money involved. Naona the reason why mu film sana ni ile ni kama practice, na practice. I'm looking for different scenarios. Kama saa hii ile nilikuwa naye last time, okay, ukweli best hawakunilipa poa sana, naona they didn't pay me really well. Ile ninge take time mob kuwafanyia exactly what I wanted, but nitafanya hivi, nataka ni mount hizi kamera zangu za kuvlog kwa gari yao, alafu ni watoe kwa hao kwa gari yao, alafu wakam kwa hall, alafu tuendelee na hiyo story to create story hivi. Ni about storytelling, by the way. Mambo ya YouTube ni storytelling, by the way. You wanna tell stories, itakuwa muhimu sana. Ile storyline inaingiana, unaambia msee tulikuwa hapa, tukaenda hapa, tukaenda hapa. So bali ile everything ilichelewesha. Wacolombia ni kama Waafrika tu, African timers, wanachelewa kabisa, unaona. So kaenda hapa siku moja story exactly what I wanted, but because they didn't pay me, ilikuwa favor. Unajua, that's it. If you want quality service, ilipie uone, ilipie. Then you can complain about it later. Umeona? Mu take very serious. If you pay me a lot of money for work, naipatia extra juice. If you pay me too little, naipatia extra juice, itakuwa optional. Sababu na decide should I give it to you or not. Sababu kama hiyo nilipiga picha kama 1800. Ndapatia zote juu ni best yangu, nampatia everything. I'm giving him everything. Zile nda edit ni zile za highlights, zile za key, zile za kila mtu main. Hata nimezi kadhaa sijamaliza ku edit, niwaambia one month hivi. Mwaga na kitu time ya one month. I want to have enough time to do it. Unaona?
So napatia Afrika maybe by next week hivi nafaa nishapatia sets za kwanza kama 200 hivi za kwanza. Unaona sasa? Itakuwa poa hivyo sasa. Alafu nini ingine, nini ingine? Wakichelewa sana, I don't know, man. It's up to them. Napatia, but next week napatia picha kama 200 ama 300 hivi. Zile ma highlights. Nimezi edit poa na kila kitu. Alafu they can do whatever they want with them. If they need more, na mabest yangu wao nda hook up bado. But ukitaka kuni hire, utaka good quality service, why nilipe tu upfront. If I do a karibu niseme shitty service, nishaisema. Mtu try not to cuss, by the way. Nafundisha watu wangu wasikuwe na cuss. So lazima nikuwe na hiyo the same same. I have to teach myself not to. So kwa hivyo hivyo nikipatia ile not good work, ndakupatia refund. But I give you back your refund. No. I don't really care. If you feel like I don't deserve the money you paid me, try negotiate. Like, this is my hours, this is my this, here's your money back. I don't lose anything. So mara mingi nikifanya job yangu ni side hustle. Mtu hiyo done ya kando. See, it doesn't really affect my money in any way. Labda nikibuy camera, I'm gonna buy the camera anyway later on. Nikibuy lens, I'll buy it anyway later on. Hiyo lens will pay for itself anyway. Umeona sasa? So ndio muamua tu hivyo hivyo. Kama unaona kama nimekufanyia job na si hujaridhika, I give you back your money. Alafu nidelete hizo picha like it never happened. Nilikuwa na roho safi, unaona? Sasa sasa ati, hey, huyu msali kama kanipigia picha mbaya mbaya hapa hivi. Unaona? That's why mara more advocate, let me do it for free. Jinatoa ile pressure. Kuna mbuyu fulani Mgoso alipatianga job. Nikaenda kwa hiyo venue. Fika pale hakuwa hata huko, hakuwa hata huko by the way. Alafu akam baadaye ndiye amekam. Nataka kubonga na yeye, akasema ako very busy. Namwambia nataka logistics. Ya kamera moja on the left side, ingine on the right side. Kwa moja katikati kaambiwa, No, you can't have a camera over there." Kamuuliza, "Why?" Sema ati because people are dancing and they've paid to be here. Sema, "Okay, but I'm doing videos." "No, we don't care." Okay, sawa. Nikabaki na kamera moja ka gimbal. So akani throw off kabisa. Kamera ya left na ya right. After one day, sasa picha zake zote atakama, "Oh, where are my videos?" Nikamwambia, "Oh, we didn't agree one day. Ulisema we film. Oh, you know I need those videos. Niende naye sijui abroad nikafanye marketing. I want to go to Europe on tour, nini nini." Kaambia sawa, lakini hatuku agree hivyo. Did you pay? No, you didn't pay. Ilikuwa too out of my time. Ulisema you'll pay me once you see my work. Unaona? Alipatia somo moja, by the way, $100. Nikimdrop hizo picha. Unaona? Of course ili catch feelings. Sababu ilikuwa family time, nikatoka kwa hao 7 mpaka sijui 9, 3 hours. Bado kwa hiyo video yake by the way, bado kwa hiyo video yake by the way, hizo mbili left and right. Sijai zipost mpaka saa hii. Niko nazo bado. So unacheki sasa. Alinikatia sana by the way. So moja, so moja. Hata sijui. So watoto niachane naye. Alinidharau. So unalipa pesa kidogo alafu you want quality service. Umechizi nini? What do you think? Nafikiri watu ulipanga nini? Unajua movie hiyo cost how much? Movie ni millions. Millions kabisa. Millions kabisa. That's why how we hold back. Budget ya movie ni noma sana. Executive producer ndio finance ama bank saa zingine. Kama kuna bank za finance kitu kama hiyo. Because every detail matters. Unaona sasa? Alafu msee akupatie so moja. Alafu ataka ile service ya movie. Hata hiyo ni buy hata memory card ya camera. Labda itaniwekea mafuta kwa gari. Show up kwa venue na kamera zangu. But nisema ile job niachana naye. Siku hizi mwaga up front. Nasema, What do you want? Video? Okay, sawa. How much? Okay, niambie kile unataka. Na. Price ni nini? Naambia okay, sawa. Kile umesema tu slash hii na hii na hii ngiri 3. Unataka hii na hii na hii na hii ngiri 5. Hii na hii na hii na hii ngiri 10. Oh, that's too expensive. Ambia okay, then go find somebody else. Nice and easy. Mbona ni waste time bure, unaona? Siko ubaya. Siko ubaya by the way. Siko ubaya. Msichukulie ati nachukua ubaya. Una put so much work, your heart and soul kwa kitu, alafu msee kulipa peanuts. Ana waste time yako. Na mu develop hiyo time yote kutry ku perfect skill. Alafu akampeni lipa peanuts.
That means anadharau hiyo skill yangu. Unaona? Yasema huwezi lipa ule sijui ni nini Michelangelo ule alichora ile 16th Temple, ile The Last Supper, alichora upside down kwa hiyo 16th Chapel, ile Mona Lisa, hiyo painting sasa alichora. Any reason why hiyo Mona Lisa originally cost a lot of money is because huyu msee skill yake ilikuwa about 30 years ana combine ma paint. Unajua painting hiyo noma sana, ni ma layering. Hata sijui kile nasema kina bro unajua hizo vitu. Bro yoga ni painter pia. Una layer layer mavitu alafu unazi disrupt alafu una there's a lot of experience involved in that. A lot of skill ume build over time that brings or produces that kind of art. Umeona sasa? That's why people pay you good money just to draw a personal picture of them. Hata sijui naongea juu ya nini, na ramble tu hapa vitu mob. Anyway, hapa tuko Minneapolis. Hapa ni Minneapolis hapa hivi. Hii ni inaitwaje Peters, ni billiard, inauza vitu za man cave. If you want man cave furniture, kama hapa hivi. Billiards, ma pool table, ma kila kitu zinauzwa hapa hivi. Hapa chini hapa kuna street moja inaitwa Lindell. Hapo ndo nilifungia naye ngoma yangu gari ya kwanza. Shasho picha before, ile Toyota Corolla. Communication center ilikuwa hapo. So naingia hii place inaitwa Edina, Edina. Watu wengine wasemanga Edina. Kama Kisimplani semanga Edina, Edina ni Edina. E D I N A, Edina. Ni I C E. Tunaingia hapa hivi. Sawa. Kiflo kwenda job. Nikaona kama 6 minutes kwa hii kamera, alafu nichape kaput. Naona hata sikuwa ready na hii kamera. Nimesema tu acha ni ukarabati bana. Hii truck ni ya dere. Sitaki kuja sema, "What do you do with my truck, boss?" Mimi ni boss. Nasema nikubali ama nikatae? Nasema, "Ah, what the hell, I'm a boss." Anyway, no, nimekubali. I'm your boss. Okay, whatever. I feel like oh boy. And you're nothing, nothing, man. Just ignore those things. Those are GoPro mounts. Don't worry about them. Okay. Okay, boss. What? Say boss again. Ah, mimi sijui. Okay, anyway. Mimi ni boss wake. Yeye una hivyo. Muona kama yeye ni colleague. Sija believe ku lord over anybody. I don't lord over anybody. Yani employee, mimi ni employee. We're in partnership. I pay them. Yeah, I understand, but mi si boss wake. Mungu ndio boss wake. Mi tu ni ile na run hii business. I'm the guy who runs the business. I have no authority, I have nothing. Akisema I don't want to work until spring, naambia sawa. Naambia, you know, but you can, okay. If you decided, it's up to you. You decide. If you don't want to work, okay. For next year, if you come back, I give you a job. If I get somebody else, move on. But hivyo tu roho safi. I don't want to keep your money. Do I owe you anything? Nope. Here's your money. Where do I get these principles from? Wase wajuangi hapo unafanyiwa job alafu unakalia deni ya mtu sijui 30 years. Ukalia deni ya mtu, according to Biblia, you will never be blessed. Ni kama una block blessings zako, unajifungia kifuli. Usikae na deni ya mtu. Hii ni kama una, negative, unajibringia out maji itwaje bad karma. Ni kama bad karma. Deni ya mtu, don't do that, man. Don't do that. Hata lipo ukwe broke. Unaona? Lipo ukwe broke. Unless ni credit card, ndio kuna predatory lending. Mungejua credit card sana. Kuna wase waelewi na argue na mimi, naangalia nasema, "Hey, msee wangu, okay sawa. Swali. Wewe mwenyewe uko debt free. How is your being debt free helping you financially every day?" "Oh, I'm debt free. I'm just debt free. I don't have any debt. I don't owe anybody anything." Okay, whatever. Sasa, more power to you. Nina believe na business debt. No. Leverage credit to build wealth. Sababu sasa unatoa wapi pesa ukuje kubuild vitu huwezi toboa? Use your mind, use your brains, leverage. Kama huwezi leverage, bahati mbaya. Vipi wase? Hii view na kuiangalia sijui nakaaje hivi hii truck. I've never done this before na hii truck. Taona tu.
Watumia hii camera, vlogging camera na GoPro moja before. I was gonna show my face. I was doing a faceless YouTube channel. Barabara najua kufilm. Hii kuongea hapa ndio sijui. Hii bado mimi ni mgeni. Najua kufilm watu. Si mimi mwenyewe. So ni trial and error mpaka ingiane. Nyewe wasee ndio mnaniambia kama ni poa ama si poa. Kama ni mbaya tunaitrash immediately. Kama vipi? Msema ni poa tunaendelea. Nilipenda kuona man cave on the move. Nimejaribu. Lakini kuna wasee wao watching channel specifically for man cave kaa chini. Alafu ndawaambia kitu moja, wasee wale watakusikia niongee story ya Biblia na nini. YouTube ina kazi ya vitu kaa hizo kiasi. Sasa niko very careful na hiyo kitu. Sababu sitaki ku offend anybody. Sababu muaga very mambo ya religious muaga very opinionated. I'm very opinionated. I'll be honest. Sababu ni vitu at least ni tried and tested. So I'm very opinionated. Siwezi kuwa na liberal kwa Christianity. That makes sense. So don't expect me to be nice. Niko na opinion yangu. Niko very strong. Because it works for me. So it may not work for you. So ya mambo ya Biblia na nini nitakuwa very opinionated. Sitakuwa neutral ground. Nitakuwa hardcore. Sababu hivyo ndio imeni change life yangu hardcore. In the beginning ku make a radical change, lazima you change radically. Kani sema na kuchange ni change everything by the way. Nilitupa CD zangu zote ma CD. Nisema I'm going to unlearn everything I know. Everything from fresh. Kama nilichukua hard drive, nika delete everything. Delete. Control Alt delete. Nikaanza fresh ku build. Alafu sasa zile vitu zilibaki zile ma virus ma remnant nikazi bring back pole pole. Sababu ku understand. Sawa, sema zile kamera kama itazimika by the way. Acha ikate video hapa hivi. Labda mtaendelea na hiyo ingine. So kama unijui, jina langu ni Albo, channel Maisha States. Like the video, subscribe if you haven't already. Don't be a stranger. Alafu share this video with your friends and enemies. At least one person. Mwambie utafika 10K tupate na camera. More than camera. I'm giving away 10 things. 10K. Zote ni useful. Filmmaking. Something about filmmaking. Tripod, ka tripod, kila kitu. I have so much stuff to give away by the way. Alafu tukuwe na new challenges na new goals. Ama vipi? Ndio hivyo basi. Kaa itaishi hapa video napeleka kidogo kwa road alafu nakata video baadaye. Juu hapa imebakisha 1 minute memory ijae. Si mimi ni camera. I think kuna video zingine zimejificha hapo nyuma before hii. Nataka blink. So sawa sema basi. See you next time. Nime clap ku synchronize video once more. Bye. Tusikie mpaka ikufe. Itakufa. Sasa nizime tu. Sawa. Baki hizo kamera za mbele bana. Kama nioni. Zabaki hizo kidogo na pele kidogo rodi. So now you don't have to see my face. So let's do it faceless. Facelessness. Cheki place mazee imedevelop ni aje? Tulibadilisha hii barabara, hii barabara ni new kiasi. Hapa ni train itapitanga hapa, commuter train. So check your development. Train inapitia hapa, wana build ma apartment mpya. Angalia hizo ma apartment hizo. They're only 2 years old. Hizo zote hizi. Kwa nini? You can live and work here. You can live here and work in Minneapolis. Why? Kuna means of transportation reliable. Hata ina traffic ni train, commuter train. On your development. We are riding on the sunset leo. Naenda west. Muishi west by the way. Southwest of Minneapolis. Huh? Ama ni west? Ni west, ni west. I used to live in southwest. Hapa hii area. Hapa ni Hopkins. Ni kama border ya three counties. Ni counties ama cities? Hopkins, Minnetonka na Eden Prairie. Hope zina record bana, hata siwezi jua. Hizi kamera manze hizo got quiet. Ili change stealth.
Nasema we like this. We really like, we really, really, really like this. Okay. Hiyo napatia. Is audio recording? Audio na record bado. So msijali, mko mpangoni bado. So what else do you want me to talk about? How to make $1 million quick. Very easy. If you want to make $1 million, ndio hii trick. Ah, man, man. Yeah, acha na hiyo story. Mtasema nini? Mtasema ama na joke. Okay, acha disclaimer. I'm joking. Okay, I'm joking. This is I'm joking. Hii ni joke tu. Hii ni mambo ya joke. Hii si real. If you want to make a quick million dollars, tafuta wasee, alafu wascam wapatie 10 million. Kisha wascam, chukua hiyo pesa, and invest na some real asset, something something. Alafu when they ask for their money, wapatie pesa yao na interest. That's how you scam people. Walipe wote. Make sure every single person, kama umeweka na pesa yake 3 years, 4 years, walipe wote na interest. Alafu uone. Then you'll be a millionaire. Kwa nini? Juu ushaonja hiyo million hivi, I guarantee you utaipata tena. Unaona? Ukionja hivi utaipata tena. Mimi niko na very small goals. Nilionja hiyo 10,000 na kuwa na masoso so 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 so. Unaangalia account hivi iko na au itaje? Ngiri 10, ngiri 20, nasema haki ya nani? Huyu ni mimi kweli? Uwe! Ni addictive, very addictive. Nikazoea hiyo do. Sema ai, sahi nimezoea six figures. Na account na six figures nasikia poa. Ah, sasa. So I need seven figures sahi. So ndio story sasa nakaga hivyo. Ni very addictive. If ukionja milioni mara moja tu hivi, you'll always want to be a millionaire. Unaona? No doubt, no diggity, no doubt. Wala sijui hata jui ngoma ni ya lini. Ilikuwa ngoma moja ilikuwa famous nikikuwa high school. Before wengine wazaliwe hapa hivi. No. Hata nimesahau ilikuwa nani hiyo No Diggity No Doubt, ilikuwa ngoma ya nani hata sijui. Ilikuwa nimesahau hiyo jina hawa say. It's been a while. Tunakimbia kimbia kwenda home. Giza inaingia already. Sima notice giza inaingia already. Kama kawaida. Labda face yangu. Facelessness. Ama to delete. Ai, hapana. Too risky. Maybe kuna video hapo nyuma sitaki kudelete. Siwezi play hizo games. Eh, naweza delete alafu pale nimedelete video moja sijai backup. Tuende hivi na facelessness. Okay, tuende basi. If you're gonna do this, let's go. Tuende. Nyanye mshosho. Finally I decide. Oh, okay, let's go to the highway now. Hii gari inaitwa minivan. Inaitwa Chrysler Pacifica. It is a Chrysler. Kuna Toyota Sienna, Honda Odyssey na kuna Kia Sorento ama ni nini? Kuna Kia fulani hivi. Hizo ndio minivan hapa hivyo. Minivan ni poa sana. Nilikuwa na minivan moja for a very long time. Mimi tangu tupata watoi tumekuwa na kama Toyota Sienna mbili. Sema, ah, we are done with kids. Sema, okay, now I want to have an Audi just like you. Kaambia sawa, go ahead. Akanunua Audi. After one month, I think I'm pregnant. What? We just sold the minivan. Tukarestart. Sema okay, ni hivyo eh. Sema sawa. From now on, hiyo gari yako ni ya watoi. Mimi nikajichuja, nikabuy gari yangu pia mimi. Unaona? Ni kesi bana hiyo. The first time ni buy Audi mazee, wife alijam na mimi yani. Wewe wacha tu. Amjui hiyo story. Na doni yangu anajam na mimi. You should have at least bought a car that's suitable for the kids. Comes like, what do you mean? This is a four-door car. No, something for the kids, not for you to have fun with your friends. Kaambia sasa basi. Sai alionja hiyo, venye ametumia hiyo A6 kwenda chuo. Ilikuwa college car yake A6. Kasema, this car is so fast. Now I know why you like this car. Kaambia, oh, you got that right. Akajua. So nikamconvince akanunua Q7. Anyway, mkaribia hapa, karibu tuingie hiyo barabara yetu kwenda Ocha.
Ah, Lavi. Mu park truck Lavi. Lavington, Kileleshwa huko. Unaona? Wayzata, Wayzata, Wayzata. Umepronounce poa? Mu park gari Wayzata, just west of Wayzata. Wayzata ina sound Kiswahili, si ndio? W A Y Y Zata. Z A T A. Juu ni Native American, by the way. Native American ni wa blacks, by the way, kama mjuagi hivyo. Ni watu blacks. Si wale wazungu wale. Ukiona mzungu ni yule amemixiwa ule. Mix. Ule wali mix na Wangoso kuja hapa hivyo wakiwa colonize. Hakuwa colonize, waliwaua. Genocide. Naona massacre. Anyway. Hii ni anyway ya tatu sasa. Changa changa story hapa. Ukienda hivi west, east ni Minneapolis. Unaenda Highway 12 west. Wayzata, Katata. Hizi GoPro zinajaribu sana siku hizi, zinajaribu sana, by the way. I was changing my mind, lakini sasa hivi nimebaki na GoPro. Tumoja na GoPro utaka kurekodi kitu na GoPro usiku. Haitaingiana. Hii truck imenicost leo leo. Buy taya ngapi? Taya nne. Ngiri mbili. Ingekuwa ngiri nne ndio hizo zingine bado ziko poa kidogo kama one month hivi alafu ndazi upgrade. So siko mbaya sana. Kinabidi. Ilikuwa long overdue. Nime lose 2.5 hours. Alafu ikatena nikalipa ngiri mbili. But ita pay off. Hata hiyo 2.5 ijalipa taya, hata taya moja. Ama labda imelipa moja, maybe. Cha kunywa kama maji kangu bana. Mweka kama ice cube kwa hii tumbler. Sasa sijui kama mnaniona bado, acha nione. Oh, bado kuna light, kuna nuru gizani. Sasa ni 4:15, 4:30 giza inaingia. Taka nikishafika huko nimefuel, nimemalizana naye before fuel ingie. Nini giza ingie. Chaka nikiwa hapa sema fuel na nini. Hii GoPro hapa juu mazee, hapa sijui niweke GoPro wapi bana, hapa juu. I don't know. Kino try figure out hii story ya camera mounting moja strong, ama nitoe hiyo cage iko lightweight, ama niweke ndio hii Bima. Unaona kuna Bima hapa hivi, dealership ya Bima, ya Nissan, ya Lexus, ya Chevy. Unaona hapa ni wadosi hapa, Lexus of Wayzata. Hii kampuni inaitwa Hama Hama, unaona iko hapo hivyo. Hapa ndio kwenda Wayzata Bay, hii exit. Nishafanyia video siku moja huko ile time. I should do it again. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na kiasi nini? Ilikuwa too early in the morning. Nachukua license wa then, nachukua license ya drone alafu ni buy drone ile professional. Ni poa usiku alafu tutakuwa na do mashot mob za usiku. Mi na bring my journey. Actually, the reason why I do all this, I'm trying to be a wannabe filmmaker. So ni hobby yangu, very expensive. Mui finance alafu na learn. Hiyo ndio my itongaje ile guilt pleasure. Si chocolate, ni kubuy kulearn filming na tukaa hizo. If somebody pays me, even better. But before I get paid, wacha nijiprove niseme, let me be worth it, worthwhile. So nishajua kufly drone. So ile kufly sa drone ya commercial, lazima upate hiyo license ya part 107 ndio kuwa allowed kumake do na hiyo juu sasa unakuwa regulated na gava. Na lazima kuwe na insurance. Unajua ni hivyo, yaani ukishakuwa na part 107, now you have insurance. So ukienda kufly mahali iko risky, lazima kuwe na insurance ndio in case mtu akiumia isibaki ati uende umeenda jela. Unajua ukienda jela si ati ni free by the states. Wakitupa jela, they use your social security to make more money. That's why. Because you give them free labor. Unaona sasa? Jela ni actually ni modern day slavery US. Kama hujui. Unado job sare free.
For years and years. So if you're 40 years in prison, that's how long it's going to take for them to use you to make money, to pay for whatever thing you did. Umeona sasa? Which means every action has a reaction. No, we're still driving, we're driving to the sunset. No. Beautiful sunset. Ndio hiyo hapo hivyo. Nakaaje kwa GoPro hata sijui. Can I see it? Ndio hiyo. Beautiful sunset. Niona sasa. We're still driving to the beautiful sunset westbound. Na baridi kiasi. So nifike home nitayarishe makamera, kesho niko job. Hiyo list mazee itakuwa mrefu yani. Muba betri kama betri 1 2 3 4 5 6 backup. Ni make sure everything iko charged tonight. Make sure memories iko empty. Ni make sure nimeload gari mapema. Haki ya nani. Alafu hii yote I'm doing it for free. Just for the chance ya ku record concert. Umeona sasa? Afrobeat Dance Party 1 year anniversary. Ndio hiyo. Now bring all the way. Sasa hapa inaitwa Wayzata, inaishi hapa. Hapa tunaanza, hii inaitwa Wayzata Boulevard. Kwa sababu barabara inawapeleka Wayzata, ndio hiyo Boulevard. So hapa hivi ni, hapa ni Kileleshwa sasa. Rich people, Orono, unaona Orono Montessori School. So hiyo kwa north of hii barabara ni Orono, south ni Long Lake. Unaona? Sijui mbona inaitwa Long Lake. Hiyo ni jina hiyo lake, Long Lake. Hata sijui, natafuta hiyo kibao niangalie why they call it Long Lake. Because it's a long, long lake. Check at the heat mazee, kama si overheat. GoPro zinajaribu this time. Even with the ND filters najaribu sana. Na by the way, mu record na 5.2K. Ule mse ana doubt. Nitakuonyesha ukitaka by the way. Nimle tumejua YouTube, nini video zake YouTube, hiyo down sample kama hujaijua. Ukirecord YouTube, you want to record with the highest resolution possible. Sababu YouTube ina downgrade video yako ndio fit kwa platform yao. So uweze sema ati record 4K. Anza na 4K ndio at least ikuwe good quality. Itaonekana difference. Kama ufanya YouTube na cell phone yako, I feel sorry for you, man. I feel sorry for you. I need to pray for you. No. Sababu hiyo footage 2-3 years from now itakuwa tu garbage, trash. No. A huge pile of trash. Na hawa watu hii hawa wa TikTok, itakuwa trash kabisa. Ndio Long Lake. Hawajasha ma lights bado. Hizo wako automatic by the way, hizo lights. Giza itaingia hivi, ichape shadow, itrigger hiyo nini, ziwake tu at the same time. Street lights. Ndio hii town yetu, small town. Hii ni tonga Smallville. Smallville town. Hasa ndio kuna raha mazee. Backyard yao ni lake bana. Na lake imefreeze pia. Nawapeleka frozen lake baadaye. Last year niliogopa last year, but nawapeleka this time. Frozen lake. Imeanza kufreeze kiasi kiasi. Hapa Gear West ndio nilibuy bike yangu, ile bike muona pale nilibuy hapa hivi. Mko hiyo story poa sana. Sasa kama kanita the N word, ndio buy bike. Sasa muuza wewe gari yako unaendesha ni kama 200 na mimi na buy bike ya 1500. Nani ndio N word, ni wewe au ni mimi? But nimwachie tu. Unajua ignorance yake, I can't help when somebody is ignorant. Tamwachia tu. Unaona? Ndio hiyo Lake Street, Lakeside. Nakaribia wase. Hii ni ile after hours, ile show ile after. Kamera imededi. Hizi struggle zinikatianga, lakini ndio hivyo, na learn tu, na learn. Hii truck, hii ndio first time, hii ni second time nime drive hii truck. Second time tangu dere achukue break. So nitatafuta hiyo nini moja ya GoPro ni seti hapa juu. Mtu akapigia video sasa jua imewaka, everything iko bright, inakaa poa. Sasa kama na job ya kesho, acha niangalie email. Na job ya kesho kweli hata sijui. Wife atajua, yeye ndio anajua hizi vitu. Anything. Hakuna job yoyote hapa. Friday, Oh, hawajatuma maybe mpaka 5. Tuingie kiparking ndio. Sijatumia mafuta mob. Oh. Nilikuwa na breakdown. Mafuta si mob sana bana. Fikiri gari imekuwa fuel efficient. Ah, Brad ndio yuko na nini yangu, ndio huyu Brad millionaire. Brad the millionaire. Ndio hiyo Audi A8. Nimeongea juu yake leo na ndio huyu hapa hivi. Amenisikiza ama telepathic way. Ana drive gari yangu bado Brad. Still driving my car. Sasa nimekengata. Hii gari si mbaya bana. Shiko na doni ni buy ni relieve, ni relieve off hii gari nichukue. Itakuwa poa sana. Sasa sisi tumeingia parking tena, tutaona baadaye. Hii ni faceless video, tangu sijui ni gani.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Sasa ni fuel gari, ni park, niende home. Ama vipi wase?
Ngori.
Tutaona baadaye. So.